Kama ulivyomsikia hapo, huyo ni Mwampashi. Haya sasa, Komando Hamza Kalala naye pia ana lake la kutaka kuchangia hapa, na mtu msikie naye.
Habari zenu? Aha. Yeah. Sawa sawa. Mimi naitwa Komando Hamza Kalala, jina jingine mzee wa Madongo. Nimeanza mziki mwaka 1966. Ya 66 mpaka leo nashukuru Mwenyezi Mungu ameniweka niko vizuri na naendelea na fani ya music kama kawaida. Niseme tu ili alihitaji kupepesa macho kwamba music ni kazi ngumu sana. Hakuna kazi ngumu kama muziki kusema kweli. Na muziki una tekniki zake hapa. Kwanza sidhani kama tuko tunahitaji huyo mtu wa kutuongelea, kwa sababu kuna mbinu zingine zinakwenda chini sana, chini we fitna nini, unaona kiki, vitu kama hivyo. Sasa ukiweka mtu wa kuongea, okay, nirudi kwenye point. Niseme hivi, mimi kama mimi niombe wanangu nye wa Bongo Flava, mwe mnahudhuria vikao jamani. Kuna vikao vingine huwa tunafanya vya mwanzoni vile ambavyo ndio vingeweza kuleta matunda kama haya. Hamji, mnakuja vile vya mwisho kabisa kama vile ku crash. Sasa mnatukatisha tamaa. Hata hivi vitu kama COSOTA tunatengeneza makanuni haya nini, unaona hamuonekani kwenye vikao. Hivi hapo tunapoongea kuna wengine wamelala nyumbani. Sasa na hii ni ngumu, inahitaji ushirikiano wa pamoja. Mimi kama mimi niseme kwamba Steve nikimchukulia ile tasnia yake ya nini wanaita kuigiza nini, the comedy, si ndio? Na nikimfuatilia sana, mimi nitakuwa tofauti kidogo na wenzangu, na msinichukulie kwamba labda pengine tofauti yangu labda ni hawa vijana wamenikatia kitu kidogo. Hapana, mimi binafsi ningependa tu niseme kwamba niungane na baadhi ya watu. Mimi simkubali. Mimi simkubali. Simkubali kwa sababu gani? Nitatoa msingi mmoja tu. Mimi ni mtu mzima, huwezi kunikalisha mimi niandike project proposal alafu unaniambia kuna mkopo unatolewa mkopo, si ndio? Wakati unajua hakuna mkopo. You know, hiyo ni kosa kubwa sana kinidhamu. Mimi ni sawasawa na babake. You know, ni sawasawa na babake. Kwa hiyo uongo leo hii ajifunze kitu fulani, hata kama kwa sababu shirikisho nalo lina katiba yake. Tunaweza tukaongea hapa, lakini shirikisho likamwacha yeye madarakani, lakini iwe kama ni fundisho au shule kwamba kuishi na watu kunahitaji busara, hekima na maono ya hali ya juu sana. Shida yote inatokezea hapa nafikiri ni vile vitabia tabia vyake vya ajabu ajabu ndio vinamkosti hapa leo. Lakini pale yeah. Kwa hiyo niseme kwamba kama mmemtoa kikatiba inaruhusu kufanya hivyo, okay, mko sahihi. Lakini kama katiba kuna sehemu mmepindisha, basi itawahukumu hiyo katiba. Lakini mimi kama mimi hapana. Asanteni.
Kaka nakupigia dakika moja, mkeka tunakuja tunautoa, niko na wazungu hapa kidogo na kikao nao. No problem, my phone. So unasikia? Okay. Haya. Ule mkeka nakuja tunautoa kupitia Wasafi Bet. Sasa nyinyi ndo wale wazungu ambao nilikuwa nasubiri tuongee. Hi, good morning. Yeah, no, eka bwana huko. Sasa na hivi ndivyo jinsi rahisi ya kujisajili kwenye beti yetu pendwa ya Wasafi Bet. Unaingia kwenye browser yako ya simu janja, unaandika www.wasafibet.
Co.tz. Sasa sisi tumefocus zaidi kwenye kujisajili. Tunabonyeza kitufe cha jisajili ambacho kina rangi ya manjano. Tunakutana na kitu namba ya simu, neno la siri, thibitisha neno la siri. Na hiyo ndiyo njia rahisi ya kujisajili na Wasafi Bet. Jisajili leo ushinde.